Na mambo vipi mtazamaji wa WAY TV, leo niko na waziri mkuu wa mashabiki Mwalimu Yanga. Mwalimu, inakuaje?
Kwanza salama kwa kipekee, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipekee. Leo ndio ilikuwa nataka siku inaitwa Judgment Day. Baada ya mara mwisho kufanya interview na nyie na vyombo vingine, bahati mbaya bahati nzuri, viongozi wa Madunduka pamoja na chawa wao wakasema wanataka kunipeleka mahakamani, na leo ndio ilikuwa siku ya kupelekwa summons ya mahakamani. Sasa bahati mbaya nataka niwaambie, ukisoma katika historia vizuri, pale katika nchi za Ulaya kuna mwamba anaitwa Von Metternich. Alikuwa ni kiongozi wa Australia, ndio aliita mkutano wa Vienna Settlement 1814 na 15. Alianzisha kuna kinaitwa spy network. Yaani spy network maana yake ni wapelelezi. Unanielewa sijui? Katika mkutano huo walikuwa na maazimio karibia 6. Lakini azimio kuu lilikuwa ni moja tu. Wakasema once and for all Napoleon Bonaparte, kumuondoa rais wa Ufaransa kipindi hicho ambako wanatawala Napoleon Bonaparte na kizazi chake chote wasitawale katika Ulaya, kwa sababu Napoleon alikuwa anatawala Ufaransa, lakini sehemu za Sicily, kipande cha Italia, naye kwa ni sehemu ya utawala na uzazi wake ukopo pale. Unanielewa sijui? Sasa mimi katika majasusi duniani, mimi ni miongoni mwao katika spy duniani, mimi duniani. Ukisoma hiyo katika kitabu cha Spy Network, zile mbinu za kijasusi mimi nimo. Sasa kwenye magupu yao mbona wanavyojadili hayo mambo yao kumpeleka waziri mkuu mahakamani, mimi nimo.
Kwa hiyo ulikuwa umeshayaona tayari na taarifa ulikuwa nazo.
Taarifa ninazo nazo, na mimi nilikuwa nimejiandaa leo, smart nimevaa jinsi leo nimevaa smart.
Smart.
Nikasema leo nasubiria summons ya kwenda mahakama. Lakini unampekaje waziri mkuu mahakamani kwa hoja ambazo ziko verified, yani ziko vizuri kabisa, ambazo ziko wazi. Kwa mfano, nyie wote waandishi, nenda katika website ya Madunduka. Katika stacha yao pale kuna viongozi wako 26 katika website yao, viongozi 20. Unaelewa sijui? Mimi nilisema na nanukuu, nilisema sio mimi nimezungumza, alizungumza Okwa mwenyewe. Akasema ile timu yetu wanapangwa nani viongozi. Mimi nimetaja hawa katika 26. Unanielewa sijui? Ningetaja wote ingekuwaje? Si unanielewa? Jambo lingine nikasema sio mimi nimezungumza, nyie mnakumbuka nilisema Mkule ndo alizungumza. Alisema katika chombo chake huyu fimbo ya Musa amepishana huyu mtu. Unanielewa sijui? Na nyie mkapaza sauti. Mimi nimenukuu, tatizo langu liko wapi?
Hapa unakosa.
Unaelewa sijui? Jana ilikopo ni siku inaitwa Universal, si ndio? Universal Day ya mambumbumbu duniani. So mimi nimesema Lage ndo alizungumza kwenye mkutano wao kuwa wao nani mambumbu. Mimi nikunukuu, tatizo langu liko wapi?
Hauna matatizo hapo.
Sasa unataka kunipeleka mahakamani waziri mkuu, shida ni nini?
Shida ni mwalimu anasema kwamba kwa nini wewe unafuatilia mambo yao wakati wewe kuna ya kwenu huku yanawashinda?
Kaka, mimi si waziri mkuu. Waziri mkuu maana yake ni mtendaji. Unaangalia mambo yote una balance. Yaani mimi nimezaliwa kwa jambo moja tu. Mimi jambo nimezaliwa kusema ukweli. Ukweli kwangu mimi ni, yaani mimi niko radhi nife nipoteze uhai kwa kusimamia ukweli. Kama nasema uongo sema hapa mwalimu umesema uongo. Kama ukweli maana yake mnasema hapa ni ukweli. Bahati mbaya duniani kote ukweli watu hawapendi ukweli, wanapenda uongo. Sasa mimi unajua mwisho wa siku tunakufa sisi brother. Tukifa maana yake tukatende peponi. Mtu anaenda peponi, jambo la kwanza ni kusema ukweli. Yaani kitu cha kwanza kwenda peponi ni kusema, kwa sababu katika amri 10 za Mungu anasema usiseme uongo. Sasa mimi niwaje kuwa miongoni mwa watu kusema uongo duniani? Ndio mimi nikasema maisha yangu nitasimamia kusema ukweli. Unawezekana ukweli kwa umma mno, lakini ukweli ni upo na Mungu asimamia. Kwa mfano, leo nyie baada ya mechi mnahoji mashabiki wa Madunduka, si ndio? Wanalalamika katika vyombo vya habari, wanasema timu yao inacheza vibaya. Kwa nini mimi nimesema? Mimi nikiwanukuu na tatizo? Kwa wenyewe wanasema timu yao inacheza vibaya. Kwa mimi nikisema na tatizo, si umeelewa? Na wakaambie mimi maishani mwangu, ukiniona natetemeka ujue ni baridi. Sio uoga. Yaani ukiniona mimi natetemeka ni baridi, sio uoga. Watangulie mahakamani.
Wanasema kama unaipenda hivi Simba ndio maana unaifuatilia kila kitu wao tu, mbona kila siku ongelea kwenu mwalimu?
Kwa kaka, mimi ukiniuliza mambo ya Yanga nitakuzungumza mambo ya Yanga. Ukiniambia mambo ya Simba nitazungumza mambo ya Simba. Ukiniambia mambo ya Azam nitazungumza mambo ya Azam. Kwa jinsi unavyoniuliza ndo ninavyojibu. Yaani mimi hawezi kuniambia ni mambo ya Yanga nikazungumza mambo. Si unanielewa? Mimi niko hivi, yani na bahati mbaya bahati nzuri ninavyozungumza nafanya rejea kwa hayo mambo ya. Yaani structure ni kwangu mimi nafanya rejea ya mambo yao. Kama ya Yanga unaniambia Yanga ni bingwa, ni kweli bingwa mara ngapi? Bingwa mara 29 na kutajia na hiyo miaka. Si ndivyo? Ukisema Yanga ni bora kuliko timu zingine, so mimi unakuja kwa CAF.
CAF ametoa timu bora barani Afrika. Unakuta Yanga iko nafasi ngapi katika nchi? Yanga ipo, si ndio? Unasema timu bora, tunarejea katika FIFA kwenye mpira wako. Unaelewa sijui?
Sasa mwalimu, swali limekuja hapo hapo kwenye Yanga ni timu bora ya tatu CAF. Kwa mujibu wa Kisugu anasema kwamba yani wewe ulisema FIFA ndo wametoa zile takwimu, si ndio? Lakini kwa mujibu wa Kisugu anasema kwamba FIFA hawahusiki na kutoa kwamba timu gani bora na timu gani sio bora. FIFA wanadili na mashirikisho. Lakini kingine kwenye hiyo orodha ambayo unaitoa wewe kusema kwamba Yanga ni ya tatu, kwenye orodha ambao wanaifahamu wao Salaam Young Africans haipo kwenye nafasi hiyo ya tatu. Uwaeleze ni orodha gani ambayo wewe umeiona Yanga ni ya tatu kwa ubora barani Afrika?
Kwanza kwa kipekee na hii tusaidie. FIFA ndio wenye mpira, wanadili na vilabu, timu za mataifa na mashirikisho. Unaelewa sijui? Yaani shirikisho ili uweze kuota shirikisho ni lazima iwe na vilabu. Ndio kazi ya FIFA. Leo umeambiwa Tanzania iko nafasi ya ngapi? Wanatoa nani? Unaelewa sijui? Kwa FIFA ndio wenye mpira wao. FIFA wanadili na vilabu pamoja ni na jambo moja nataka uelewe. Tofauti ya CAF na FIFA ni kitu kimoja. Mashindano ya CAF, yani CAF kama CAF, hawaangalii ligi ya ndani, hawaangalii nini, wanaangalia michuano yao tu ambao unashiriki ya CAF. Wanakutemu katika shindano lao nini na lakini FIFA jinsi wanavyofanya, sole jinsi wanavyofanya, wanaangalia mashindano yote, mashindano ya ndani, ya nje, pamoja wanakupa ubora. Unanielewa sijui? Ndio hiyo tafsiri yake. Unaona kama Chelsea wako nafasi 75, unaangalia mashindano ya ndani pamoja na nje ambayo wameshiriki. Nimekuambia hivi, la takwimu duniani IFFHS ndio wanadii kutoa na takwimu, liko chini ya FIFA. Ni kama leo Wizara ya Elimu, si ndio? Kuna Wizara ya Elimu, lakini Wizara ya Elimu yana vitengo vingi. Kuna NACTE ambao wanadili na elimu, si ndio? Kuna NECTA ambao wanadili na nini na mitihani. Unaelewa sio? Yale yote yakikusanya wanaunda wizara ya nini? Ya elimu. Umeelewa sio? Sasa FIFA yeye mashirika yake yote hayo, si CAF, si Ulaya, si nani, yale yote yako chini ya nini ya FIFA. FIFA ndo ameweka katika shirika la takwimu, wametoa. Wamesema mashindano jinsi wanavyocheza timu zote duniani ambazo wana timu wao duniani. Unaelewa sijui? Yanga si Simba si Manchester si nini? Mashindano ya ndani pamoja mashindano ya kimataifa. Wakachukua wakaweka vile vigezo. Wakasema kigezo cha kwanza angalia mashindano ya ndani wamefanyaje? Mashindano ya kabingwa wamefanyaje? Ya shirikisho wamefanya? Kulinganisha na hizo timu zingine, Chelsea mashindano ya ndani wamefanyaje? Europa wamefanyaje? Umeelewa sijui? Wakachukua vile vigezo ambao wameviweka wao, wakakuta Yanga nafasi ya tatu wenye mpira wao. Sio mimi, ni FIFA wanasema Yanga nafasi ya tatu kwa ubora. Sasa hao wamesema ligi ya Bongo nafasi ya tano kwa ubora kwa vigezo ambao wameviweka wao. Kwa mtu wa kusema katika mpira wa nchi kati ya FIFA na CAF, mwenye mamlaka kuzungumzia mpira kwa sasa dunia ni FIFA. Sasa FIFA ametoa walioshika takwimu na ametoa hizo takwimu kwa ubora. Nataka nikuulize, timu ambayo imechukua vikombe sita, timu ambayo imechukua vikombe sita na timu ambayo imechukua kikombe kimoja, ipi timu bora?
Timu ambayo imechukua vikombe sita.
Timu za finali na timu ambayo imesha finali, ipi timu bora?
Timu iliyocheza
Sasa hiyo ni twende shule. Yaani hata mjadala.
Lakini kwenye
Sikiliza kwanza. Tunajua yani nataka tupime ubora wa timu kulingana na matokeo ambayo wameyapata, si ndio? Sasa Kisugu anakuambia sasa timu bora kwa kipi? Kwanza, jambo la kwanza, bahati mbaya wewe umesoma. Yaani ukisoma ile research form 4 ndo mada ya kwanza katika jiografia inaitwa research. Si ndio? Ukisoma research kuna sifa za utafiti, kuna mbinu za utafiti, alafu ndio ufanye nini utafiti? Sasa Kisugu hajafanya utafiti yote. Hajui chochote kuhusu mpira. Wewe Kisugu anakuambia ligi kuu, ligi imeanza mwaka 5 huyo yule akitimamu. Akwambia ligi ya Muungano mwaka 65 huyo anajua mpira huyo.
WAY TV, sisi ni njia.